Mwaka 2024 ni mwaka wa kuwasha upya, ni mwaka wa kuwashwa upya. Narudia tena, ni mwaka wa kuwasha upya. Kwenye lugha nzuri, ni mwaka wa kuwashwa na Bwana upya. Ule moto uliokuwa umezimika ni mwaka wa kuwashwa upya. Kwenye Kiingereza tunasema in the year of rekindle, in the year of rekindle, kuwashwa upya. 2024 in the year of rekindle, ni mwaka wa kuwasha au kuwashwa upya. Nimesema hivi, nashukuru Mungu kabla haijaingia saa 6 ni alama. Unapouendea huo mwaka, ni mwaka ambao Bwana amekusudia kuwarejesha masikini, kuwarejesha waliochoka, kuwarejesha waliokuwa wamekalishwa na maisha, kukaa kwenye miguu yao tena. Narudia tena, hautatambaa mwaka ujao, hautaendelea kulala mwaka ujao, hautaendelea kujiburuta mwaka ujao, hautaendelea magoti mwaka ujao, hautaogopa kusimama mbele za watu mwaka ujao, kwa sababu Bwana anawaweka kwenye miguu yao tena kwa upya. Maana yake anaimarisha miguu yao wenye haki tena. Wewe ulikuwa umejiona ni maskini, umechoka, umeona sasa hujahesabiwa katika watu. Mungu anasema ni mwaka wa kuwaweka kwenye miguu yao tena. Kwa hivyo kuna mambo manne ambayo yanasemwa kwenye mstari huu. Jambo la kwanza, poor people on their feet again. Poor people on their feet again. Masikini ama na masikini unasema sio mimi. Okay, mnyonge aliyedharaulika, ambaye kwao haonekani, ambaye unajitahidi kujitambulisha lakini kimsingi hautambuliki. Sasa inafika saa ambayo hautakazana kujitambulisha kwa sababu utakuwa unaonekana. Iko tofauti ya kusema niko huku na niko hapa, tofauti kubwa sana. Aliye ndani ya koko ya mfuko, aliye ndani ya kasha, aliye ndani ya magunia huko chini, huko store, anapiga kelele niko huku, niko huku, lakini aliyesimama asemi niko huku, niko hapa, niko hapa. Kwa hiyo mwaka wa kesho ni mwaka kusema niko hapa. Ambia jirani yako, mwaka unaoendea ni mwaka wa niko hapa.